Leo Jumamosi ya tarehe 22 kulikuwa kuna game ya Manchester United pamoja na Chelsea, ikiwa Manchester United walikuwa wakiwakaribisha Chelsea katika uwanja wao wa Old Trafford. Mchezo ulikuwa ni mzuri, hakuna kadi nyekundu iliyotokea, kulikuwa kuna kadi 4 tu za njano ambazo zimetokea katika mechi ya leo. Tukiona Manchester United wakitumia uwanja wao wa nyumbani vizuri kwa kupata matokeo ya goli 2-1, na tunaona Mourinho toka kutana na Antonio Conte, tunaona kwamba katika uwanja wake wa nyumbani huaga ruhusu kabisa apate matokeo mabovu. Tumeona hata msimu uliopita kwamba Chelsea walipokuwa nyumbani walipata ushindi wa goli 4, lakini alipokuja Old Trafford Chelsea aliweza kushindwa na Manchester United wakapata ushindi wa goli 2. Game ilikuwa ni nzuri sana, tunaona Manchester United walipata goli 2 na super sub Jesse Lingard alivyotokea katika benchi dakika 72 aliweza kufanikisha Manchester United kurudi katika nafasi ya pili kwa kuchukua pointi zote tatu. Manchester United kwa sasa inashika nafasi ya pili ikiwa na pointi 59 ambayo imetoka kwa shusha Liverpool kwa muda kwa pointi 57. Hivi sasa Liverpool pointi hizo wanazo. Game ilikuwa ni nzuri kwa maana wachezaji wa Manchester United waliweza kuorganize wao kwa wao, wakaona kwamba huu ni uwanja wa nyumbani, wacha tutumie vizuri tutoke na pointi zetu tatu. Na kama ilivyokuwa kawaida, Jose Mourinho akishapata matokeo lazima atafanya utaratibu tu wa kupaki basi, nikimaanisha kwamba ku defense kuliko ku offense. Tunaona Antonio Conte ana ratiba ngumu sana, sio katika upande wa England tu bali hata UEFA Champions League, na hii imeweza kumfanya hata wachezaji wake wakakosa moyo wa kufanya vizuri. Kama hivi tunaona walikuwa wametangulia kwa goli 1 kipindi cha kwanza dakika 32, lakini tunaona Romelu Lukaku leo amekuwa man of the match, ameweza kurudisha goli lakini pia ameweza kutoa assist ya goli lililofungwa na Jesse Lingard. Muda mfupi baadaye ambapo ni saa 1:30 kutakuwa na game ya Arsenal pamoja na Manchester City, ambapo rekodi zinaonyesha kwamba katika game 10 za mwisho walizokutana tunaona kwamba Manchester City akiweza kupata ushindi mara 2, lakini pia Arsenal ameweza kupata ushindi mara 5 na draw zikiwa 3. Hii game kwa kweli itakuwa ni ngumu sana, na watu wengi wamempa Man City ushindi, ikiwa Man City kwa msimu huu yuko na safu bora kabisa, sio ulinzi, sio ushambuliaji. Lakini ukitazama Arsenal katika fainali zote akiwa Wembley ni timu ambayo huwa inabadilika sana, yani inakuwa kama vile wanakuwa Emirates vile. Na tunaona hata msimu uliopita Arsenal hawa hawa waliweza kuwaondoa hawa Man City katika uwanja huu wa Wembley. Ilikuwa ni michuano ya FA Cup, waliweza kuwafunga goli 2-1. Utaenda kuwa ni mchezo wa aina yake kwa kweli, na wa mashabiki wengi wa Arsenal wanasubiria sana, lakini katika mitandao ya kijamii tunaona Manchester City wanajigamba sana kwamba wataenda kuchukua kombe hili, ila mchezo ni pasu kwa pasu, 50 kwa 50. Hawawezi Arsenal moja kwa moja kukubali, wakijua kwamba ule uwanja wanakuwa na inspiration fulani. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana na tunausubiria kwa hamu. Nini maoni yako? Dondosha comment na usisahau kusubscribe channel ya SNS ili kupata more info na update kama hizi. Baada ya mechi kuisha, tutarudi tutaangalia mechi ilikuwaje, kwamba nani amepata ushindi, nani ameweza kuchukua kombe hili la Capital One na mengine zaidi mazuri tutazidi kuzungumza. Jina langu ni Extravagant Jackson Urasa. Tukutane baadaye kuidiscuss au kuichambua mechi ya Man City pamoja na Arsenal.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.